Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mshambuliaji mwenye mwili jumba, raia wa Ivory Coast ambaye huenda ndio chanzo kikubwa cha kocha Luc Eymael kutoa lugha za kibaguzi kwa mashabiki wa soka na viongozi wake, amefunguka hatima yake ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwanza kabisa usajili wake ulizua utata pale alipogoma kufanyiwa majaribio na akitaka mkataba wa moja kwa moja. Baada ya kukataa, ilibidi Yanga wamsajili bila kujiridhisha zaidi. Yikpe Gnamien alipoanza kucheza, mashabiki na wachambuzi wakasema hapa Yanga wameliwa. Yikpe sio mchezaji mbaya hata hivyo. Ndio maana kocha Luc Eymael alimpenda sana. Mchezo wa ligi kuu kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam FC ulipomalizika kwa suluhu Juni 21, 2020, Yikpe akiwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na mchezo ukipigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mashabiki kwa kutokuridhishwa na kiwango chake walianza kuandamana huku wakiimba hatumtaki huyo Yikpe, hatumtaki huyo Yikpe, hatumtaki huyo Yikpe. Baada ya vurugu hizo, Yikpe akapumzishwa, hakuonekana hata benchi. Yikpe akarudishwa kikosini katika michezo ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo katika mchezo dhidi ya Mwadui FC aliingia kambani, lakini akifanya vituko vilivyowaacha watu midomo wazi. Wakati anashangilia goli lake hilo, aliziba masikio ili asisikie mashabiki wakishangilia. Hilo lilikuwa jibu kwa kitendo alichofanyiwa nyuma cha kuzomewa na kukataliwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Yikpe aliziba masikio na tafsiri yake inaweza kuwa nyie ni wanafiki, mnashangilia nini sasa? Si hamnitaki? Baada ya mchezo huo, kilichofuata ni kupiga selfie na mashabiki wale wale walioandamana kumpinga, walipiga naye selfie pamoja. Iko hivi, ukifunga goli tuko pamoja, ila ukiwa unakosa magoli halafu unaonekana kuzurura tu eneo la ushambuliaji, hutufai. Kocha mbaguzi Luc Eymael akasafiri na timu kwenda Morogoro, huku nyuma akiwa kaacha hali ya sintofahamu baada ya kuwakataa makocha wake wasaidizi akina Mkwasa na Manyika. Kocha Eymael aliondoka kwenda Morogoro akiwa kaigawa timu na uongozi. Katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ulioisha kwa sare ya goli 1-1, Yikpe alianza kikosi cha kwanza na Yanga ilionekana kutokuwa vizuri katika eneo alilopo Yikpe. Kipindi cha pili, Yikpe alionekana wazi hana msaada sana. Mashabiki jukwani wakaanza kupiga kelele atolewe. Cha kushangaza, kocha Luc Eymael akamtoa Abdulaziz Makame aliyekuwa katika mchezo mzuri kabisa badala ya Yikpe. Hapo mashabiki wakajawa na hasira. Eymael akapigwa kwa chupa za maji na mashabiki, naye akawajibu kwa dharau kwa kuwaonyesha vidole kichwani, ikiwa na maana nyie hamna akili, mnapiga mikelele tu. Bahati nzuri dakika hiyo hiyo Adeyum Saleh akaisawazishia Dar es Salaam Young Africans goli na kufanya matokeo kuwa 1-1. Mashabiki wakarusha mikono juu kwa furaha na shangwe, wakasahau walichokifanya kwa Eymael nyuma kidogo. Baada ya mchezo, Eymael alirekodiwa akitoa maneno ya kashfa dhidi ya mashabiki na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na TFF. Lakini chanzo cha yote ni Yikpe Gnamien. Kiwango cha Yikpe hakiwafurahishi sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Wanaona kama hana haja ya kuchezea Yanga, wanataka afungashiwe virago vyake arudi kwao Ivory Coast. Mshambuliaji huyo amesema kama kweli Yanga wanataka kuvunja mkataba wake, basi wanatakiwa kumlipa dola 9,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania na mshahara wa miezi mitatu. Ikumbukwe tu kuwa Yikpe Gnamien alijiunga na Yanga mwezi Desemba mwaka jana na kusaini mkataba wa miaka miwili akitokea Gor Mahia ya Kenya, ambako alivunja mkataba baada ya timu hiyo kushindwa kumlipa mshahara. Kwa sasa Yanga wanajipanga kuboresha kikosi chao ili kurejesha heshima ya mataji Jangwani, ambapo kwa sasa ni msimu wa tatu mfululizo bila kombe lolote. Lundo la wachezaji wa kigeni na wale wa ndani hadi sasa wanatajwa kutakiwa na Dar es Salaam Young Africans, ambako kocha aliyewahitaji katika ripoti yake ameshapigwa kalamu na sasa kocha mpya anasakwa. Yikpe Gnamien kubakia au kuondoka Yanga inawezekana kama mabosi watakavyoona inawapendeza, lakini mashabiki hawajampenda. Kama kweli mashabiki hawamtaki Yikpe, na wanataka kuipunguzia klabu yao mzigo, basi ni vema ianze kampeni ya kuchangisha shilingi milioni 20 na mkataba huo uvunjwe. Yanga ina mashabiki wengi sana nchini Tanzania na vile vile Yanga ina mashabiki matajiri wengi tu, lakini tukichukua mashabiki 20,000 tu wa kawaida na wakachangia kiasi cha shilingi 1,000 tu za Kitanzania, basi kiasi cha shilingi milioni 20 kitafikiwa na Yikpe ataondoka. Sasa si wakati wa maneno, bali ni wakati wa vitendo. Wana Yanga, acheni maneno, bali fanyeni vitendo. Itapendeza sana kama mtafanya.